Bado hatuwezi kusema kama tumemaliza 100%, lakini sio sawa na mimi nilipokuwa naingia 2015. Kuna siku moja mtu mmoja akanipigia akasema hivi, kumbe alikuwa anatania, unatuharibia mabomba yetu. Na waharibia kivipi? Presha ya maji kubwa sana, kwamba anatoka maneno la shukrani, kwa sababu mabomba yalishaota kutu. Huo ndio ukweli. Kwa maeneo yale ambayo yalishakuwa kwenye mtandao wa maji, mabomba yaliota kutu, hapakuwa na maji. Kwa cha kwanza tulipoingia kulikuwa na swala la ubabaishaji kwenye pump. Maana sisi tumekuwa halmashauri kamili Julai 2015. Sasa kuna mipango ilikuwa imeshafanywa, lakini utekelezaji wake wakati sisi tunakuwa halmashauri ikawa inatekelezwa na halmashauri mama. Mojawapo ilikuwa ni kununua hiyo pampu ya thamani kama milioni 120. Sasa mimi nikawa nauliza hii pampu iko wapi? Kwa kweli iliwasha moto sana. Mpaka nakumbuka ni Mheshimiwa Jafo akiwa naibu waziri TAMISEMI kama sikosei, alifika pale kwenye pampu akakuta magumasha yaliyofanyika, akatoa maelekezo. Kwa kwanza tukaimarisha upatikanaji wa maji kwenye chanzo, tukapata hiyo pampu yetu. Ilileta mushkeli kweli kweli, na kuna watu wakawa wananiona mimi ni mnoko, na nikamwambia mimi bwana, kwenye kusimamia maslahi ya watu, yani acha mniite mnoko. Lakini nikapambana, tukapata fedha, tukajenga tanki la lita 500,000 pale Kinyanambo, tukajenga tanki la lita 90 kijiji cha Maduma, ambako nilienda nikakuta wananchi wanatumia sim tank ya lita 3,000 3,000, kwa sababu zamani kulikuwa na tenki la mianzi, teknolojia fulani ya Japani niliambiwa likawa limeshesha muda wake. Bumilayinga pia tumejenga tanki la lita 90,000 au 100,000 hivi, na tumemalizia juzi tanki la lita milioni 1 pale Changalawe. Hii maana yake nini? Wale wote ambao walishakuwa kwenye mtandao wa maji wanapata maji sasa ya uhakika, na hata wengine tumepanua wigo. Lakini kuna huu mradi wa miji 28 ambao hata juzi bungeni nimeeleza waziri kwamba bwana, pamoja na mawasiliano tunayofanya, tuko kwenye grupu moja la huo mradi, ninaomba wananchi wa Mafinga wasikie kutoka kwako lini wakandarasi watakuwa site. Huu ni mradi ambao awali ilikuwa itanufaika halmashauri 17. Na mimi nilijitahidi, maana pia lobbying ni muhimu, ili Mafinga ingie, lakini by then ilikuwa haijawa halmashauri kamili, ilikuwa mji mdogo. Kwa hiyo bahati nzuri serikali ya awamu ya tano ilipoingia ika review ikasema itanufaika miji sasa 28 sio 17. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Kamwele akiwa waziri wa maji. Kwa kweli nikamuomba Mafinga na yenyewe ikaingia. Kwa hiyo ni mradi ambao utaanza kutekelezwa hivi karibuni na utakuwa ni suluhisho katika swala zima la maji. Lakini hata kule ambako hatujaweza kufikisha hiyo huduma, tumechimba visima virefu na kurekebisha visima. Kwanza kwa sisi wenyewe halmashauri wakati ule idara ya maji, kwa maana kuna vijana wa maji pale, bwana Eladius alikuwepo na meneja ule wa mamlaka ya maji Charles. Kwa tumefanya kazi wale vijana vizuri sana, kuandika maandiko, kuhangaika huku na huku. Kwa kuna visima vilirekebishwa, lakini pia tumechimba visima vingine. Kwa mfano pale Ugute tumechimba visima vitatu kama sehemu ya kupunguza kero, sio suluhisho la kudumu, kupunguza kero. Na napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru Water for Africa. Ndio maana wakati fulani walipokuwa na matatizo yao fulani kule Dodoma, ilibidi nitumie karibu siku tatu kuhakikisha kwamba masuala yao yanakaa vizuri. Kwa mtu anapoona Water for Africa sio kama ni kitu tu kimeibuka hewani. Hapana, kuna kazi ambazo na mimi kama mbunge zilikwama nikawasaidia ndani ya mfumo wa serikali zikae sawa, na wao wakaona huyu mtu ana nia njema ya kuwasaidia watu wa Mafinga. Kwa hiyo wamerekebisha pia visima. Ukienda Ulole pale zahanati, Kisada zahanati tumechimba pia kisima, maji yawe ya kutosha. Na sasa wametuchimbia Changalawe sekondari na wametuchimbia hospitali na watatuchimbia kituo cha afya cha Ihongole katika swala zima la maji. Swala la barabara, unajua tumeleta hii TARURA inahusika na barabara za mijini na vijijini. TARURA inahangaika na barabara zenye urefu upatao karibu kilomita 150,000. Lakini katika mgao wa fedha ya barabara, ule mfuko wa barabara, TARURA katika kila shilingi 100 inapata shilingi 30. Sasa na mimi nilianzisha, nakumbuka Profesa Mbarawa akasema, Chumi bwana, acha chokochoko bwana. Kwa vipi hii bwana, hii formula wewe iache ilivyo, akiwa waziri wa uchukuzi. Nikamwambia hapana prof, hawa TARURA ndio wanahudumia mzigo mzito unaobeba mbolea, unaobeba bidhaa, unaobeba mazao kutoka huko vijijini. Kwa nini wasitizamwe?
Serikali kweli imesema kwamba barabara kuu nazo ambazo kwenye mfuko wa barabara zinapata shilingi 70 zinatakiwa kupewa maintenance ya mara kwa mara. Kwa hiyo tutafute chanzo kutoka TARURA, amini kwa ambacho kitaelekezwa tu TARURA kusaidia barabara zetu. Sasa Mafinga kwa mfano, mathalan huwa nalieleza hili. Tunahitaji kwa mwaka bilioni 4 na milioni 800 ili barabara zipitike kwa mwaka mzima, sio zile za lami, zipitike kwa mwaka mzima. Tunapata wastani wa bilioni 1. Utaacha kipi? Utafanya kipi? Ndio maana tunaenda kwa kupapasa papasa. Cha kwanza, kabla TARURA ijaja, tulihakikisha tunachana barabara kuunganisha kata kwa kata, kijiji kwa kijiji na mitaa kwa mitaa. Yaani maeneo yaliyokuwa mapori lakini kwa mujibu wa ramani ni barabara. Ndio maana sasa hivi mtu anaweza kaingia Rungemba pale akaenda mpaka Bumilayinga bila kurudi Mafinga mjini. Yaani anapita ndani kwa ndani, tumechana hizo barabara, atatokezea Isalavanu, anaweza kataka atokezee kule Mtula na kadhalika. La pili, ikawa tunashirikiana na wenzetu wa shamba la Swahili, nawapongeza na ninawashukuru sana. Wao wanatupa greda, sisi tunajaza mafuta, tunasembua baadhi ya maeneo. Lakini suluhisho lake la kudumu sasa ni TARURA kuongezewa fedha, kwa sababu bahati mbaya kama ambavyo tumesema katika afya, maji, labda na elimu, barabara ni nadra. Hata mimi kwa level yangu ya mbunge kwamba naweza nikaenda labda kwa wahisani fulani kwamba tunaomba mtusaidie kujenga barabara kilomita 5, huwa kidogo ni jambo ambalo halijazoeleka sana. Kwa hiyo matarajio yetu sisi tunapokwenda 2025, Mungu akitujalia, barabara cha kwanza tukishaingia katika ule mpango wa uboreshaji miji, kwa sababu ile ni halmashauri ya mji. Mtu akiona barabara labda Iringa mjini, manispaa, Makambako, ile ilishakuwa miji kitambo kirefu, na huo mpango ambao unatekelezwa wa World Bank ni wa muda mrefu. Awamu hiyo ilitarajiwa iishe 2020, nadhani 2018 19, kukatokea nadhani ucheleweshaji kidogo au katika utekelezaji, unajua. Kwa hiyo nadhani itaisha hii 2021 kama sikosei. Kwa awamu ya pili itakapokuja, ambao Mafinga tutaingia, itakuwa suluhisho. Lakini na sisi katika halmashauri mwaka huu kupitia TARURA tunajenga, inaendelea kujengwa kilomita 1.3 nadhani, lakini tumetenga tena mwakani kwa mwaka wa fedha huu ambao utaanza tujenge tena kilomita, tujenge tena mifereji. Kwa barabara bado ni changamoto kubwa, lakini naamini nia kwa sababu ipo, mbele ya safari itakuja kukaa vizuri sana.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.